Hello, ni Murshid Katakweba, mkurugenzi wa Okoa Mwili, mkufunzi wako wa kila siku. Karibu kwenye dondoo za mchana za alasiri hii. Sasa hivi nahitaji nikufahamishe kuhusiana na jambo moja, hasa kwa wale ambao wana changamoto za magonjwa ya moyo, magonjwa ya mishipa ya damu au kuwa na kolesterol nyingi. Kama una tatizo la stroke, kama una tatizo la kisukari, nikushauri sana, jitahidi sana kubalansi mfumo wako wa vyakula. Hiyo ndo nyenzo kubwa katika tiba yako wewe mwenyewe, kwa sababu sahani yako unayokula, sahani yako ya kila siku, asubuhi, mchana, jioni, au kama unakula vyakula pembeni mara kwa mara, vyakula vyako ndo vinavyosababisha matatizo unayokuja kuwa nayo baadaye. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya chakula kama dawa, usije ukala dawa kama chakula. Zingatia hayo maneno. Tumia chakula kama dawa kabla hujaja kutumia dawa kama chakula. Balance chakula. Lakini jambo la pili, jitahidi sana kwa siku pata dakika 15, dakika 10 hadi 15. Walau asubuhi tembea kuweza kufanya mazoezi ya kuchangamsha mwili wako, lakini jioni uweze kutembea pia, ujitahidi kufanya mazoezi ya kuchangamsha mwili wako. Lakini jambo lingine, jitahidi sana kupata masaa 5 hadi 8 ya kupumzika. Pumzika vizuri uweze kurudisha afya yako. Jambo lingine, jitahidi sana kuweza kutumia maji ya kutosha, labda kwa wale wagonjwa wa figo, kwa sababu wamezuiliwa baadhi ya kiwango cha sodium na kiwango cha maji, na tunavyojua maji yanakuwa na viwango mbalimbali vya sodium na mtu wa matatizo ya figo kuna vitu amewekewa asivitumie. Lakini kama una tatizo la figo, jitahidi sana kutumia maji, hasa kama uko Dar es Salaam, jitahidi walau utumie mpaka lita 2 kwa siku, lita 1.5 hadi lita 2 kutokana na uzito wako. Nilishawahi kushare viwango vya mtu kutokana na umri aliyokuwa nao na uzito wake. Lakini jambo lingine, jitahidi kuepukana na msongo wa mawazo. Kama una msongo wa mawazo kutokana na magonjwa uliyokuwa nayo, jitahidi sana, unajipeleka zaidi kwenye matatizo, kwa sababu kama ushapata ugonjwa, cha kufanya kubaliana na ile hali uliyokuwa nayo sasa hivi. Ukishakubaliana na ile hali, ukakubaliana kwamba ni tatizo Mungu ashakuweka katika hali hiyo, tafuta njia, lakini pia tafuta vyanzo ambavyo vinaweza vikakupa furaha. Kama una msongo wa mawazo unaohusiana na familia, tafuta jinsi unavyoweza ukalisolve. Kama una msongo wa mawazo unaohusiana na matatizo ya mali, kazi na mambo mengine na kipato, jitahidi sana kujiweka kwenye hali ambayo ni sahihi, ambayo itakuwezesha wewe kuondokana na hayo mawazo. Kwa hayo machache, ni kushauri kulinda moyo wako, linda figo yako, linda ini lako, linda ubongo wako. Usije ukapatwa na magonjwa ambayo ni hatari yakaja kukuathiri baadaye. Linda kinga yako ya mwili. Ukisha patwa na magonjwa inakuja kuwa tatizo lingine, lakini hata kama una magonjwa usiendelee kujiathiri zaidi kwa vyakula, kwa madawa ambayo unakula madawa bila nani, kula madawa holela. Pata ushauri wa kutosha kutoka kwa wataalamu mbalimbali, jua nini kinakuathiri na ujue nini ambacho kitakuwa ni kizuri katika afya yako. Nikutakie jioni njema na Mungu akubariki. Karibu.